3. Anyone who thus hope in him purify himself as he is pure. Everyone who makes practice of sinning, unaweza underline hii. Anyone who makes a practice of sinning also practice lowliness, sin in lowliness. You know that he appeared in order to take away sin, and in him there is no sin. No one who abides in him keeps of sinning. No one who keeps on sinning has either seen him or know him. Little children, let no one deceive you. Whoever practices righteousness is righteous, as he is righteous. Whoever makes practice of sinning is of the devil, for the devil has been sinning from the beginning. From the beginning. The reason the Son of God appeared was to destroy the work of the devil. Jina la Bwana libarikiwe. Naongea kuhusu the children of God, watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu vile wanafaa kuishi na vile wanafaa kupelekana na Mungu. Biblia inasema whoever practice sinning, yote ambaye ana practice kufanya dhambi kila wakati, sasa huyo sio mtoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Unaweza jicomfort na mambo mingi sana na many verses watu huwa wanasoma ambaye zina guard mtu, but whoever practice sinning, huyo ni mtoto wa shetani direct. Na dhambi ndio ilifanya sheria ikuje. Before kuwe na dhambi hakukuwa na sheria. So sheria ilikuja kwa sababu ya dhambi. Na wewe mpendwa, unaweza fanya vitu zozote. Asubuhi nilikuwa nafundisha about the will of Father. Na the time ilifika Yesu alipokuwa anasulubishwa, alileta shida kwa sababu alisema aondolewe hapo. Aliuliza Mungu, kwa nini umeniacha? But inasema lazima mapenzi ya Baba ingetimia. Na kwa sababu alikuwa in agreement, hakuna kitu kingine ingefanyika. So whoever practice sin, huyo ni mtoto wa shetani. Either unafanyaga dhambi kidogo ama dhambi kubwa, huyo ni mtoto wa shetani. Kuna watu wafanyagi dhambi wanafanya dhambi kwa sababu ya vile wanawaza, wanafikiria. Kuna watu wanakuwa wamebeba dhambi kwa mawazo yao, wanakaa wakifikiria vile atatendea mtu mwingine ubaya, vile atafanya ubaya. So the time Roho wa Mungu anapokuja, anapata hawa watu. Unajua, if ule Mungu tunafuata ni pure, we have to purify ourselves kulingana na maandiko. Kama ule unafuata ni mtakatifu, unafaa pia wewe kujitakaza, ukae ukiwa mtakatifu. Na Bible inasema na hawa watu siwajui. Yes, inasema I did not knew you, sikuwa ninawajua, but walifanya miracles na walifanya mambo makubwa sana. Baadaye Mungu akasema hawa watu siwajui, sijui hawa watu. Wengine walifanya, Bible inasema walifanya kazi mzuri sana kwa huduma, lakini siku ya mwisho Mungu akasema na hawa watu sikuwa ninawajua, na hata sikuwa nataka kuitanishwa na hawa watu. Kwa hivyo Bible inasema do not deceive yourself, usijidanganye.
Sometimes mtu huwa anajicomfort. Bible inasema kuna watu wanafanyaga upelelezi kwa maandiko wakitafuta ile maandiko itakaye wakafa. Kuna watu huwa wanafanya upelelezi. Kama Yesu mwenyewe alikuja kwa sababu ya the will of the Father, alikuja kutimiza mapenzi ya Baba. Na finally kilipoumana akamuuliza, kwa nini umeniacha hapa kwa msalaba? Na Mungu naye hakumjibu kwa sababu alikuwa afanye the will of the Father. Once kama unafuata Mungu, you have to purify yourself, kukaanga ukiwa umejitakaza. Niliambiwa na my friend hapa, akaniambia mzazi alimuuliza ni kwa nini muna tabiri na mjaiba wimbo ya kuleta roho, meaning mpaka roho anapewa time ndio watu wajitakaze, ndio roho na watu ambaye wameitwa is like a soldier. Sijui kama umewahi ingia kwa polisi, nyumba moja tu ya polisi, uone hapo wanakaa, buruki inakuaga hapo, polisi soja anakuaga amejipanga, inakuaga hapo, na nguo zao uniform haikujagu, inawekwa sanduku ile ya kazi, unless sasa kuenda kwa mataga, kuna ya sherehe, kuna ya mataga, kuna ya nini, kuna uniform za aina hiyo, lakini ya kazi inakuaga hapo. Anytime akisikia filimbi imepigwa, yeye anatoka na bunduki yake na anavaa koti. Sasa kwa sababu ako kazi, ndio ajulikane na ule askari mwingine, so anakuaga tayari, na hakuna mtu anamwambiaga ajitaka ama ajipange. Once unapokuwa soldier, always utakuwa soldier. So Biblia inasema hivi, akiwaandikia aliwaambia ya kwamba nyinyi ni watoto wa Mungu, mkae mkijua hivyo. Na that's why nimekuja kukukumbusha, kwa sababu ya kustruggle na life, kazi kukosekana, economy kuwa chini, mambo kukosa kulipa bills, na watu wengi huwa wanafika mahali wanasahau. Wanasahau. Sasa angalia vile tulikuwa tuna praise. Tulisema Sunday, nilisema when the praise go high, the glories come down. Unaambia watu, wanaambiwa wacha turuke. Wanadanganya Mungu live. Ule anawaelezea anawaambia wacha turuke. Kuna siku nilisikia the day na hapo nyuma 2017 Pastor Philip alikuwa amekuja akapata, akaniambia mimi nasikiaga kuna muibaji na muangaliaga hivi nasikia amenikasirisha. Nikamuuliza ni nani? Akaniambia ni Eva. Kwa nini? Ati anaambia watu waruke na harukagi. Naye ndio ana praise. Nikamwambia mimi sitakai kumuona akipraise nikiwa hapo. Juu atatuambia turuke naye aruki. Sasa when the praise go high, the glories come down. Sasa unapata watu wanavaa kukumbuswa. Bible inasema na uwakubuse hata kama wanajua. Uwakubuse hata kama wanajua. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wewe ni mtoto wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Nimekuja kukukumbusha wewe ni mtoto wa Mungu. Na once unapoishi ukifanya yale mambo, nimekuambia kwa sababu ya kustruggle, watu huwa wanasahau. Na that's why tuliandikiwa manual before leaving earth, Bible. Bwana asifiwe. Sasa unaweza kujua, unakumbushwa ya kwamba either una struggle, either ni nini inaendelea, ujue ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Kama kuna vitu zinakusukuma, zinakuelekeza kule ambaye haukuwa unafaa kwenda, unakumbushwa ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Na once unaweza pewa mali, sijui kama umewahi enda ukaingia boma, ukapata wako na chakula, hiyo chakula hawakuli, kuna majini kwa hiyo boma, Wanakula, wanapigwa usiku, hawalali na wako na kila kitu. Bwana asifiwe. Sijui kama umewahi ingia boma upate kuna ugonjwa na wako na kila kitu, lakini hiyo chakula hawakuli. Sijui kama umewahi ingia kwa boma upate ya kwamba wale watu, jina Bwana libarikiwe, ulipate mtu ako na kila kitu lakini ameaga na hakuwa anajuana na Mungu. Hakuwa anajuana na Mungu, amekufa. Na hiyo mali alikuwa ametafuta ako naye. Na sasa hiyo mali hataikula. Ameiacha na hajui. Bible inasema na mwanadamu huwa anajitafutia mali, anajiwekea na hajui akienda ni nani atakayeichukua. Jina la Bwana libarikiwe. What happens Kenya, ukikufa ID yako hawarudiagi zile namba, wanapeanaga ile namba ingine, hiyo inarudishagwa mkichukua birth certificate. Nilikuwa nauliza Kevin, alikuwa kwangu, tulikuwa hapo na family, nikamuuliza wewe ukikufa mwendeni nini anaweza chukua ama mama yako? Nikauliza huyo bibi yangu, na wewe utachukua nini? Nikienda nini utachukua? Hajui ni nini anafaa kuchukua. Sasa nikamwambia mimi nikianguka unachukua ID kwanza, kwa sababu ID inaweza change hii saba, inaweza change hii gari, inaweza change kila kitu. ID yako. Na usikubali nitolewe mochari kama hauko. Bwana sifiwe. Najua nyinyi ni watu wa mbinguni peke yake. Ule mtu anatoaga mtu mochari ndio anakuaga. Na nitakuwa ninamfundisha ni kwa sababu mimi nasikiaga kuna mahali kuna shida. Ule mtu anatoaga mtu mochari ndio anatoaga death certificate ya huyo mtu. Nikitoa mtu yote, kuna mama, kuna mshirika alikuwa hapa. Alikuwa ameletwa na akina ule mama Wambui Wangugi, watu wao na huko. Kuna mama alikufaga na mimi ile kazi nimefanya ndio mnanipiga vita na mwezi niweza. Alikufa nikaenda na gari yangu, hawana pesa, nikamchukua hapo, hata hakuwa amepoa. Nikamweka, nikamteremsha kutoka kwa gorofa, nikamweka kwa gari, nikampeleka KU. Sasa huyu mtu hana ID na hana mpango, nikatoa ID nikapeana. Ilibidi nirudi huko ndio tupeane ID yake ndio waandikishe huyo mama yao. Juu mimi ndio ningepewa death certificate. Na nikipewa death certificate nilikuwa na haki ya kugawa mali. Kadhaa hii ulikuwa unajua? Bwana wako akienda chukua ID. Sawa. Na asiwekwe mochari ukiwa huko. Sisi sote ni watu wa kukufa. Ule mtu anaweka mtu mochari ndio anatoaga hiyo mwili. Na ndio naonaga watu wanaishiki kotini. Jina la Bwana libarikiwe. So nikukumbusha, ninakukumbusha wewe ni mtoto wa Mungu na hufai kuwa unatenda dhambi. Nimeona Monica Muthoni ameandika hiyo mahali. Ni kama hakuwa anajua. Ameiandika kwa diary. First ni ID. Ni vizuri unajua watu hawaelewi ni nini wanafaa kufanya na ni wapi wanafaa kufanya. So nikauliza Kevin, Mwende anaweza chukua nini? Akaanza kusuguka suguka hapo. Hapo huwezi anza kuomba. Huwezi anza kuomba. Hapo unaenda. Na that's why unaona mtu akikufa watu wao wanagojangwa. Watu wao wanagojwa. Jose nimeona Mama Samu amefanya hivi. Hakuwa anajua hii. Kitu yote ambaye ni yako Ogaya ni ya Mama Samu. Na muwe mnajua hivyo. Najua wale watu wameokoka ninaonaga wako na kakitu fulani sijui kaga fulani wanakuaga nako. Kuna mzee alikuwa hapa na watoto wengi kama 8. Dakika mwisho alisema ati nimemweka bibi yake, nimemweka nyoka kwa tumbo na alikuwa na mimba. Sasa badala azae mtoto wa 9 alianza kusema nimeweka bibi sijui kwa tumbo. Nikamuuliza, who is your next of kin? Akasema mimi ninaandika watoto wangu. Kwa nini na bibi amekuzalia watoto 8? Hapana.
Mimi nikienda na hana kitu. That's why unaona hata Mungu saa zingine ananyimaga watu vitu, kwa sababu mtu ako na mke na amemuoa akiwa msichana, amemzalia watoto 8 na hajawahi kuwa na agreement ya kwamba.